Bwana, mambo vipi? Naitwa Mr. House Decoration. Kwa watu ambao wanaofuatilia chaneli hii ama video zangu watakuwa wanaelewa tulipotoka na hii nyumba. Tumetoka kwenye mfumo fulani hivi ambao ulikuwa haujafanywa finishing, lakini kwa sasa hivi kama ambavyo unavyoona upande huu umeisha wote na upande huu wote umeisha mpaka hapa ambapo mnapopaona. Kwa maana hiyo leo tunaingia kumaliza kipande kile kule kwa ajili ya zoezi la plasta, na hii ndiyo plasta yetu. Nadhani bila shaka mnanielewa, na ngoja nichukulie view kwa juu kidogo. Ukija kwa hapa ni hivyo, ni vyumba ambavyo vina vijiko. Hiyo unaiona ilikuwa baraza tu ya kawaida. Tukao tukamshauri kama ilivyo kawaida yetu, sisi ni madesigner, tunakudesignia nyumba yako namna ambavyo hata kama una nyumba ya zamani ukihitaji kuifanyia modification, sisi tunakuja tunakudesignia. Kwa hiyo ilikuwa ni baraza ya kawaida, tukamshauri mteja kwamba haweke, yani kwamba kila chumba kiwe na jiko lake, na ndio kitu ambacho kilichofanyika. Kwa hiyo unaona hapo katikati kuna partition ya ukuta ambayo inagawa chumba hiki, kijiko chake kitakuwa iko hapo na chumba kile jiko lake litakuwa ilo hapo. Kwa hiyo thamani na value ya nyumba imekuwa kubwa kutokana na namna ambavyo ilivyodesigniwa. Na hii ni nyumba ya biashara, so kila siku inabidi uwe updated kuihakikisha inakuwa kwenye ubora wake. Kwa hiyo kipande kilichobakiza ni kile pale ambacho kinatakiwa kimaliziwe plaster. Baada ya hapo tutaingia kwenye hivi vijiko kwa ajili na yenyewe ya kupiga plaster. Sasa niwaonyeshe nyumba nzima, na hii ni compound moja, ni nyumba ambayo kwa hapa kuna chumba seble pamoja na chumba cha mtoto ambacho ni hiki hapa na choo cha public hicho hapo, lakini bado haijapauliwa. Na kitu ambacho cha msingi unachotakiwa kujua, finishing ya plaster grill unaweza kuifanya pasipo kupaua. Kwa hiyo kama unaona nguvu yako ya kupaua bado unaweza ukaboresha, lakini pia inasaidia kulinda ukuta usiharibike na usitoe kreki. Sasa yani advantage ya kupiga plaster mapema ni kuepukana na kreki, lakini pamoja na ukuta kuharibika kutoka ule ukijani na nini. Sio, mnanielewa vizuri. So huu ndio ukuta wake wa mbele, decoration yake ndio hiyo hapo ya kisu tulimdesignia, kwa maana humu zitakuja taa. Hapo kuna taa ambazo zitakuja kwa ajili ya hii garden, na hapa kuna garden ambayo baadaye pia nadhani itakuwa confirmed kutengenezwa vizuri na mtu wa garden atakuja kwa ajili ya zoezi hilo. Na huku ni upande wa pili ambapo pia nako kuna wapangaji, na kama mnakumbuka hizi ngazi tulizielezea kwenye video fulani, sababu ya kufanya ngazi ziwe ndefu ziwe pana. Nadhani wafuatiliaji wa chaneli hii wanaelewa. Na huu ndo upande wa pembeni, na kwenye nao kuna wapangaji, geti lao lile pale. Na hii nyumba ilikuwa ni nyumba ya kawaida, ilipauliwa kwenye upauaji fulani wa kawaida, yani upauaji ambao tunaweza kusema kama banda, lakini tukaja tukamwambia kwamba huu upauaji wa banda tunataka tukaficha bati lako lisio linaonekana, ukawa na yeye kwenye fashion kwa sasa hivi. So tukamdesignia hidden roof ambayo kwa hii nyumba ipo, ukitizama video ukiitafuta utakutana na nyumba ambayo ilikuwa mwanzo kabisa bati lake lilitengenezwa yani kama banda banda fulani ambayo yanaonekana na nini, kwa maana alijenga templari ili baadaye aje kuweka bati, lakini tukamwambia hii templari yako unaweza ukaifanya ikawa ya kisasa. Kwa hiyo tukamdesignia hiyo hidden roof ambayo unaiona, lakini pia tukasema showcase, tukamdesignia hii decoration. Na ule mlango unauona wa bati ndio mlango wa kuingilia sasa yeye baba mwenye nyumba kwenye hii nyumba yake, kwa maana huku wapangaji na kule nyuma kwenye vijiko wapi viwili wapangaji. Kwa hiyo hii ndio geti lake. Sasa niwaingize ndani ili niwaoneshe nyumba ya ndani. Na huu ukuta tumefanya huo ukuta wa fence, lakini ukuta huu wa fence una cover sehemu ya nyumba. Kwa maana sasa tuingie ndani kuonyeshe namna ambavyo ilivyodesigniwa ama tulivyoidesign nyumba. Ukiingia kwanza, ngoja nianzie mlangoni. Ukiingia hapa unakutana na chumba kimoja, lakini kuna kiua fulani kikubwa kwa ajili ya watoto kucheza na nini. Alafu ukija hapa unakutana na hii ni sitting room. Hii ni sitting room ambayo ukiwa unaingia hivi chumba kile pale, hilo dirisha ndo lile la kule kwa nyuma kule, ambayo hii ni master na choo chake ni hiki hapa. Choo kikubwa, choo kirefu, choo kina nafasi ya kutosha. Na ukitoka Kwenye hiki kijumba unakuja moja kwa moja hapa kwenye hichi kiua fulani hivi. Alafu huku sasa uchochoroni kuna choo cha public ambacho kile pale unachokiona, na kwenye choo cha public kuna kichumba cha mtoto ambayo hii sasa ukiwa kwa nje kwa nadhani mnanielewa nini nazungumza. Kichumba kidogo lakini kinaeleweka, kikubwa kwa mtoto kinamfaa sana, hata kwa mtu mzima, sababu kinakaa kitanda cha 6 kwa 6, kinakaa na kabati. Choo cha public hichi hapa. Kwa hiyo soon tutaanza zoezi la kupaua, na upauaji hapa tutapaua mpauo wa pagara, kwa maana kwamba kuepuka gharama, lakini pia ni fashion kwa sasa hivi. So kuwa mfuatiliaji wa video zetu ili uweze kujifunza vitu mbalimbali kuhusiana na masuala mazima ya ujenzi pamoja na decoration kwa ujumla, lakini pia utajua budget na zumuni la wewe kukuingiza kwenye ujenzi, unatakiwa uwe na shilingi ngapi, unatakiwa uandae shilingi ngapi kwenye ujenzi. Vitu vingi tunaeleza, tunawasanua watu wengi kama ilivyo jina la channel yetu, na tunawapa mifumo na kodi namna ambavyo unatakiwa ufanye ukiwa kwenye swala zima la ujenzi. Bwana, mimi naitwa Mr. House Decoration. Namba zetu za simu ni 0659877756. Lakini namba hiyo inapatikana on WhatsApp, tupigie WhatsApp, tucheki WhatsApp, tuchat, tushauriane mambo wa kadhaa usiyoyajua. Mimi naitwa Mr. House Decoration. Tukutane wakati ujao. Yao yao.